Pesa.
Jamani,
Nimetembelewa ofisini na msichana mmoja anaitwa Naima. Huyo Naima bwana anasema ni girlfriend wa Liki.
Aha.
Hebu subiri uongee naye. Hebu subiri uongee naye.
Ng'ombe niongee mwanamke mwenzangu.
Ndio.
Hello.
Mambo Naima,
Poa, vipi?
mzima?
Mi mzima, sijui mke mwenzangu.
Sasa ni mke mwenza vipi? Subiri kwanza, sio ugomvi, no, sio ugomvi.
Ah, tunaona tuna share na Liki.
Ngoja kwanza, kama mimi sijui kama yeye na mpenzi, ndo ameniambia Damari pale mamangu, mimi sijai kujua ni mpenzi wako
Mm. Eh, mbona kitambo tu.
kuanzia lini?
Kitambo nimetoka naye. Alafu yeye
Kutoka naye kitambo, uko naye sasa hivi.
yani nipo naye, yani toka wewe hapo, yani upo naye.
Sasa wewe muda wote unavyoona mapicha manini, anakwambiaje? Anakudanganyaje?
Sio anadanganya, yeye mwenyewe anajua.
Kwa kwambiaje? Anatafuta kiki hapo.
Mm. Sio kiki.
Ehe. Yaani wewe kwa kabla sijamrudia, maana mlengo hapa niko naye.
Mhm. Eh,
Hilo nikwambie, huyu hapa wewe.
vipi?
Unamjua Naima?
Banana.
We Liki,
Unamjua Naima? Sijui, natafuta nani?
wewe. Kwa hiyo leo nijui. Eh? Liki, hebu sikiliza basi.
Kwanza ongea naye mwenzio, kama mnajua, kama mnanichezea mimi sasa hivi.
Gigi.
Sijui mimi kama yeye katoka mimi nikijua
Wanaitwa nani? Masco
Naima, kwanza Eliki, wewe si umeniambia unatafuta hela huko.
unamjua.
Haya, usitaki niabwage yote. Eh?
So, nipigie kwenye simu yangu na.
Kama kweli unamjua sasa angekupigia au
Huenda na laini nyingine wewe hujui. Liki, afu acha utoto, mambo tuliopanga mimi na wewe.
ni gani jamani? Liki mwana simu moja.
Hmm?
Au ndio kwenye simu yangu na. Hiyo na kwenye simu yangu nikuona kama niko.
Mimi mwanzo kwa upande wako Naima, hata usijali kama wewe nahisi kama sio sababu niko naye ndo nini.
Usijifanye umelala bwana Liki. Hmm.
Wewe kama ni kweli huyo hapa mconfront. Naongea ongea na demu wako hapo.
Liki, hebu amka basi.
Sio yangu.
Kama umelala hapo.
Sasa ni unamjua?
Eh?
No, sijui.
Huwa umjui.
Unijui Liki, mambo tuliopanga mimi na wewe kwani wajui?
Unatafuta nini Masco leo?
Ndio nakwambia hivyo. Wewe si umeniambia unaenda unatafuta hela huko.
Nipigie kwenye simu yangu na nipigie kwenye simu yangu.
Kwa hiyo nimekupigia simu yako na yako mnajua.
Hmm.
Ala mnanivuruga. Bado umenikumbatia mpaka sasa hivi. Msogea kwanza. Subiri kwanza. Sasa kwa wajinga mama sasa kupigia tuko tuheshimiane.
Asijibebishe bebishe huko.
Mwambie kama ananijua vile
Huyo msichana watu kama wewe Naima,
Ndio nakwambia sasa usijibebishe bebishe huko kwa watu. Nawe fanya urudi.
hizo
Oh, dada, nampenda sana tu.
unampenda Liki kweli?
Ndio. Tena naomba ananikosea sana.
Liki ana nyimbo gani mpya? Wewe si mpenzi wako, mimi nataka kufanya investigation.
Ndio.
Wote tunampenda hapa shoga yangu.
Mm.
Ila mimi naweza kuachia ngazi, mimi mkubwa. Unanielewa? Mimi sio mkubwa mkubwa kama ni hela ninaweza kukupata wewe na hivi.
Hakika hivyo.
So tunachokiongea hapa ni mapenzi, si ndio?
Mm.
Wewe nyimbo ya Liki ya mwisho, wewe si mke wewe, unajua nyimbo za mumeo, nyimbo yake ya mwisho.
Mi nampenda yeye. Au
nakaa wapi kwanza?
Anaishi wapi Liki?
nikusikilizie? Eh, nikusikilizishie nyimbo yake.
Ya, napenda hizo nyimbo yake ya mwisho najiimba yeye. Nikuulize tu swali dogo, anaishi wapi Liki?
Mm. Liki mi namjua.
Sio so hamna.
Si unaishi naye sasa hivi? Sitaki niabwage yote Liki. Kwanza yeye anatafuta hela tu hapo.
We bwaga sasa, kama umeshafika mpaka kwa mtu ambaye namuheshimu kama hivyo, unaogopa kubwaga nini?
Naomba tu tukutane mi na wewe.
Ushazimwaga mboga, maliza hizo ugali baby.
Mm.
Tumpe Maimartha content, maana mimi sikuelewi obviously.
Ananisumbua tu. Mm.
Kwa nini sasa umeenda kumtafuta Maimartha na wewe bwana wako Liki? Sasa mimi nahusika nini?
Hii hapa nyimbo yake. Unanisumbua. Eh? Liki, amke basi.
Em, play nisikie.
Wewe mnaishi wapi wewe?
Anaishi wapi boyfriend wako?
Huko.
Wewe sio bwana mume wako, swali dogo, anaishi wapi boyfriend wako?
Unajua nini kwanza maisha?
Usijifanye hujui.
Au jina lake tu lote mawili na baba yake. Sasa unakuwaje na mwanaume mjui?
Simjui.
Akikunyonga.
Hayo mapenzi yalikuwa zamani ya kunyongana.
Sasa mapenzi ya zamani kama sasa hivi niko naishi
Hujui
Wewe chomba kitoko kama mipango achana mimi.
kwani.
Niachane na wewe, tutakutana tu.
Mtumba.
Unasikia Liki?
Tafuta baby, kama kweli unatafuta kiki, yani you really look desperate.
Tena kesho tu.
Watu saizi wamevuka kwenye hivyo vitu. Mimi mtu mwenye akili zangu timamu na maisha yangu.
Achambena vijana kuisha.
Gigy, nifanyeje sasa mimi?
Ana akili. Wallahi nini?
Eh, nifanyeje?
Msichana anataka kwenda mjini wiki. Ongea damu, unamjua nani? Tuwe wa kweli.
Simjui bwana, sasa mjua leo sasa angekuwa na bado pia kwangu kuna
Wewe Liki, nyanyuka hapo, yaani nyanyuka uongee vizuri,
Mtoto mmoja naishi wapi?
lakini jana kaza mtu kana zaidi.
yote waongee.
Usitukane damu na kuna muda tu play no fair. Una vita ni nyingi. Damai, huyu mtoto ni nani?
Ndugu yangu, kama Mwarabu fulani kamenijia hapa, mimi nakwambia macho yamekaa yananitoka, sielewi. Naima, hebu ngoja ngoja niagane naye na kupigia. Wewe Naima, wewe umemjuaje huyu Liki?
Oh, Liki mi bwanangu.
Bwana wako kuanzia lini mwenzio?
Sitaki azijue tumetongozana wapi, alinipa namba zake na mimi nikamkubalia wapi, hapana. Ila tumekutana tukakubaliana.
Sasa hapo tutajua, yani ndo unajua kuna vitu baby, hata mahakamani ushindi kesi hizo,
Njoo ongelea huku akusikie. Eh, eh.
huwezi kushinda kesi hizo.
Au mchamba kidogo.
Unataka kweli kuniaminia wewe, umetafuta unataka kuniaminisha mimi. Sasa mimi kama kwa ni ya kuamini wewe sasa
Pia najitayarisha, nikaanza kuongea hivi.
mwanamke anaongea hivyo hivyo, anajidhalilisha. Sio hivyo, yaani sio kujidhalilisha, yeye yuko kwa ajili ya kuharibu. Mimi wangu haharibiki kirahisi baby.
Sio kuharibu.
Yaani hata kama unampenda, tutampenda wote, ni Muislamu huyu atatuoa tu, lakini wewe kama mmoja kwa ajili ya kuharibu brand yangu au kuniongelea mimi kuonekana si mimi babu na mtu.
Eh,
My dear, this is very bad for you.